Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? E bana, karibu na asante. Wakati mwingine tena mzuri, tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kuhusiana na kile kinachoendelea sasa hivi. Nimekusogezea moja kati ya stori kubwa na stori ambayo ni nyeti ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, ambao ungependa kuweza kuijua nini ambayo imefanya mpaka ikatokea na nini ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka jua ya kwamba utakuwa umepitwa na taarifa nyingi kemkem za kimichezo. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, unafahamu ya kwamba kuna taarifa ambayo jana iliweza kufanyika. Hapa nazungumzia kutoka kwa rais wa klabu ya Young Africans, Engineer Hersi Said, ambapo aliweza kufunguka mengi kwelikweli kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young Africans na kile kinachoendelea katika timu yao, ambapo hapa nazungumzia ambapo waliamua kuweza kuweka kila kitu wazi kuhusiana na klabu ya Young Africans, kuhusiana na kile kinachozungumzwa kuhusiana na kwa mfano kumuuza mchezaji kama Clement Mzize, pia unazungumzia kwenda kwenye kikosi cha klabu ya Wydad Casablanca. Lakini nukuu za hapa nazungumzia za kilichoweza kusemwa ni kwamba mimi huwa nashangaa sana watu wanaosema Yanga wamefungiwa kusajili kama vile ni kitu cha ajabu. Utakuta mtu kaandika kichwa cha habari kikubwa, Yanga kafungiwa kusajili, kafungiwa jela, au mimi siogopi Yanga kufungiwa na wala sio kitu cha ajabu. Klabu kufungiwa, kuna klabu nyingi sana duniani zinafungiwa kusajili, ni jambo la kawaida. Siwezi kulipa mchezaji kwa kuogopa kufungiwa wakati tuna mambo mengine mengi sana ya umuhimu tunapaswa kuyafanya. Juzi tu hapa rais wa TP Mazembe Moses alinipigia simu kwamba wana kesi ambayo wanahitaji kulipa pesa, akawa ananiuliza kama anaweza pesa ya biashara tuliyofanya na Baleke, licha ya sisi kuonekana tunafungiwa, lakini hakuna msimu ambao tumewahi kuanza msimu bila kusajili. Unanifungia sasa hivi wakati usajili umefungwa. Sasa nalipaje pesa wakati bajeti yangu nahitaji kusafirisha timu kwenda kucheza klabu bingwa? Unaona bana. Ehe, akaulizwa unalipwa shilingi ngapi Yanga? Mimi sio mfanyakazi wa Yanga, sipo kwenye orodha ya wafanyakazi wanaolipwa na Yanga, silipwi hata shilingi 100 Yanga. Mimi kwa maana ya rais wa Yanga sio mfanyakazi wa klabu wala aiajiri na klabu. Makamu wa rais pia, wajumbe wa kamati ya utendaji pia sio wafanyakazi wa Yanga. Wafanyakazi wa Yanga wanaanzia level ya CEO, hao ndio waajiriwa wa Yanga. Sisi ni viongozi ambao tumechaguliwa na wanachama wa Yanga kuisimamia Yanga. Simba na Yanga haziwezi kujitegemea kwa sasa kutokana na resources zake, lakini tunaelekea kwenye njia nzuri ya kuweza kujitegemea. Ukisema unajitegemea, ina maana mapato yako yaendane na matumizi yako. Unaona bana. Kuhusu Feitoto, Faisal ni miongoni mwa wachezaji bora tulionao kwenye ligi. Mimi namjua Faisal binafsi na ni kijana mzuri kwenye maisha yangu, sijawahi kuwa na shida na Faisal na yeye analijua hilo. Sitaki kuhukumu yaliyopita, mimi ni kiongozi wa mpira. Tunamhitaji kwenye maendeleo ya taifa letu, tunamhitaji kwenye vilabu vyetu, tunamuombea Mungu afanye vizuri na ni hazina kwenye timu yetu ya taifa. Aziz Ki mnamlipa shingapi? Mkataba ni siri, lakini niseme tu Aziz Ki ndiye mchezaji ghali zaidi ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, unaona bana. Lakini akazungumzia issue nyingine ni kuhusiana na Chama kujiunga na kikosi cha klabu ya Yanga. Chama alitaka kujiunga na Yanga, Simba walikuwa bado wanamtaka. Wale jamaa waliposikia tu kwamba tunamsajili Chama, basi walimfuata na kumpa ofa kubwa ambayo ni mara tatu ambayo tulimpa sisi. Lakini nilimwambia Chama yeye ni professional player, anajua nini cha kufanya. Chama akanijibu kwamba yeye anataka kuja Yanga, anataka kuja sehemu ambayo ana uhakika atamaliza soka lake kwenye kiwango cha juu. Simba wana timu nzuri, wameweka uwekezaji mkubwa. Tumeambiwa wameweka bilioni 7 kwenye usajili na kuna maingizo mengine, ni uwekezaji mkubwa. Tulipocheza nao, mchezaji aliyenivutia ni Balua, amenionyesha kitu kizuri, naendelea kumtia moyo na aongeze jitihada. Unaona bana. Lakini issue nyingine ambao alizungumza akisema kwamba mimi ni waombe Simba wasije wakamwacha Murtaza Mangungu, ni kiongozi mzuri sana na nina imani atawafikisha Simba kwenye nchi ya ahadi kama ambavyo amefanya kwenye misimu hii mitatu iliyopita, amefanya vizuri sana. Ninaamini wakiendelea kumwacha watafika mbali kupitia Mangungu, unaona bana. Lakini issue nyingine ni kuhusiana na nani ni nani katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Hapa anazungumzia Manara na Kamwe, nani ni mkuu wa kitengo? Haji Manara kwa sasa ni mwanachama hai wa Yanga, yani kwamba hata sio mfanyakazi wa klabu ya Yanga. Kinachoonekana ni kwamba hapa yeye ni mwanachama tu. Tunaangalia majukumu mapya kumpatia klabuni, yani wanaangalia ni kazi gani ambayo pengine anaweza kufaa Haji Manara kuweza kukaa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Ally Kamwe bado yupo kwenye nafasi yake ile ile na Manara atapatiwa nafasi nyingine kwenye kile kinachoitwa kwamba ni majukumu yapi ambayo ataweza kupewa. Hapa nazungumzia Haji Manara ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kumbe pengo lake limezibika, unaona bana. Kwa hiyo sasa hivi hapa nazungumzia Haji Manara sio mfanyakazi wa klabu ya Yanga, kwa kauli ya rais wa Young Africans kwa kusema ya kwamba yeye hapa nazungumzia Manara ni mfanyakazi tu na sio hapa nazungumzia na sio kama vile tunavyojua kwamba pengine ni mfanyakazi wa klabu ya Young Africans, lakini hapana, yeye sio mfanyakazi, yeye ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Yanga wapo tayari kumfanyia kumtafutia sehemu ya kuweza kukaa. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi anafurahishwa na Clement Mzize na anataka nyota huyo asiuzwe kwenda Wydad Casablanca kwa gharama yoyote. Jaribio la zaidi ya bilioni 1.96 na vipengele vingine rafiki vilivyowasilishwa na Wydad havijapitishwa na Yanga, huku viongozi wakimrizia Gamondi ambaye ana imani kubwa na Mzize na amekuwa kwenye mipango ya muda mrefu ya klabu na kocha huyo. Wydad wanakusudia kufanya jaribio la mwisho la kumsaini nyota huyo ama kumchukua kwa mkopo saa chache baada ya kukamilisha uhamisho wa Kalius Maliliwa kwa mkopo akitokea Mamelodi Sundowns.